Anayoyafanya. Mwenyezi Mungu asiyekosea katika mipango yake yote aliyoipanga na kuitekeleza. Mwenyezi Mungu alituwekea sheria moja, viumbe wake wote wawe ni wenye kujisalimisha, kuogelea kwenye mkondo mmoja, na ambaye anakiuka mkondo huo basi huwa anajipa tabu na analeta tabu. Mwenyezi Mungu ambaye hatompokea ila yule aliyekwenda kwake akiwa na moyo uliojisalimisha kwake kwa kufuata mkondo ule mmoja wa dini moja wa taratibu moja. Kwani viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu vinajisalimisha kwake, kama alivyorekodi maneno hayo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahu aslama man fi samawati wal ard wa ilaihi yurjaun. Na kwake yeye Mwenyezi Mungu viumbe wote wamejisalimisha kwake, vilivyoko mbinguni na ardhini. Taswira inayopatikana utadhani ni mtiririko wa mto, basi maji yanakwenda na kila kinachotupwa pale kinafuata kule. Sasa ikitokea mmoja anajaribu kupinga utaratibu ule, manake ni kwamba yeye anaogelea kuyarudi maji huku yanakokwenda, anajipa tabu na anataka kuleta tabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hilo anasema katika surati Shura, ni sura ya 42 kwenye aya ya 13, a'udhu billahi minash shaitani rajim, sharaa lakum minad-din ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilaik, na kuendelea. Amekuwekeeni utaratibu ule ule wa maisha, taratibu ule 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 ambao alimuhusia Nuhu na akakufunulia wewe utaratibu huo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangu Nuhu mpaka kufika Mtume Muhammad anakuja kufunuliwa utaratibu wa maisha anaoutaka Mungu kwa viumbe wake. Akaendelea, wama wasaina bihi Ibrahima, na utaratibu ule ambao tukamuhusia naye Ibrahim aende nao huo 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 huo, taratibu huo huo wa maisha wa kumtumikia Mungu mmoja. Wa Musa, na utaratibu huo tukamfunulia Musa huo huo tuliokufunulia wewe. Wa Isa, na utaratibu ule tuliomfunulia Isa, Nabii Isa ambaye jina leo limezoeleka Yesu mpaka wengi wanasahau hata kumtaja Isa. Utaratibu ule ule kwa Nuhu, kwa Ibrahim, wa Musa na kwa Isa, huo tukakufunulia na wewe Muhammad. Thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahim, kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad ufuate mwendo ule ule ambao alipewa Ibrahim. Akasema Mwenyezi Mungu katika utaratibu huo, an aqimu din, ya kwamba muisimamishe dini, muusimamishe utaratibu wa maisha, muuendeshe huo uwe unaonekana katika maisha yenu. Wala tatafarraqu fihi, wala msitofautiane tofautiane mkatengana katika utaratibu mmoja aliyoutaka Mungu kwa viumbe wake wote. Ndugu zangu, maana ya maneno haya kwa mfano hai ni kama hivi: mzazi katika nyumba ndiye kiongozi wa nyumba, awe ana watoto wake watano, awawekee utaratibu wa kwamba ikifika saa 3 usiku au saa 2, tuseme saa 3, saa 3 usiku nikiwakagua muwe mpo nyumbani nyote watano.
Lakini ikifika saa 2, njia ya kuingilia nyumbani ni huu mlango wangu wa mbele, nyote muingie kwa hapa, hata kama nyumba yangu ina milango mitatu, lakini nataka ikifika saa 2 kila anayekuja nimuone amepitia mlango wangu huu wa mbele, na mimi mwenyewe nitakuwa nakaa pale nione mnaingia. Baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba au mlezi au mzazi kwa jumla anataka kuona watoto wake ikifika saa 3 wawepo nyumbani, na ile saa 2 ikifika tu, kwa hiyo kuingia ni kwa mlango ule, milango mingine anafunga. Basi utaratibu ukawa unafuatwa na mwenyewe anawakagua. Sasa siku moja amekaa pale saa 2, katika saa 2, 2:05 akamuona mwanawe mmoja ameingia, na dakika 10 wa pili, na dakika 10 tena wa tatu, wamefuatana, wa nne, mara mmoja hajaingia. Amekaa pale amesoma magazeti mpaka imefika chakula au vipi, wamekula, mmoja hayupo, haonekani. Mara kwenye saa 3 anataka kwenda kuwauliza watoto wake ndani imekuwaje, amekushaamua kufunga mlango wake wa mbele. Anaingia ndani anakuta wote watano wapo. Ala, mbona mko watano na niliona wameingia wanne pale, wewe sikukuona kuingia pale. Anajibu sasa, mzee, kwani shida ni kuwemo ndani tu au lazima kuingilia pale? Yani anajitetea, shida kubwa ni kuwa mi saa 3 nipo nyumbani au lazima niingilie pale? Hivi kama mzazi ni wewe au mlezi ni wewe, yatatosha maneno haya? Yanatosha? Hayatoshi, eh? Wewe una utaratibu wako kwamba muingilie pale, huyu yumo kweli ndani, lakini mbona hakupitia pale? Itabidi maswali yaanze, umepitia wapi? Mzee, unajua niliruka ukuta alafu nikaingia kwa mlango wa nyuma. Mlango wa nyuma nimefunga mimi, imekuwaje? Mzee, nilichonga ufunguo wa dharura. Utakubaliana naye wewe? Huwezi kukubaliana naye. Maana ya maneno haya ni kwamba Mungu mwenye hekima kushinda sisi, sisi viumbe wake wote, tuache mbingu na ardhi na wanyama, sisi binadamu, anatupenda viumbe wake. Hivi kweli mwenye hekima kushinda sisi aweke taratibu tofauti tofauti za kwenda kwake? Yeye ndio hana mlango wa kupitiwa? Ili mradi tuseme bora ufike tu kwake unavyotaka. Ukienda kwenye mbuyu basi utafika kwake, ukienda kwenye muembe kwake, ukienda kwa namna gani kwake, ili mradi wote tutakutana kwa Mungu huyo huyo. Mungu ndio yeye hana utaratibu, eh? Yaani sisi ndio tuna hekima zaidi zake.
Shule zina taratibu kuliko yeye.
Nchi ina taratibu zake. Kiongozi anatawala watu wengi, kila mmoja ana akili yake. Bila ya kuweka taratibu, vurugu zinatokea. Sasa Mungu tu ndio yeye akose hekima hiyo ya kuweka taratibu za watu kumwendea yeye. Ndio maana akarekodi maneno haya akatwambia, amekuwekeeni utaratibu ule ule wa maisha yenu kwa manabii waliotangulia wawafundishe watu wao. Akamtaja Nuhu, Ibrahim, Musa, viongozi wakubwa hawa, Musa, Isa na Muhammad, viongozi wakubwa watano wamebainiwa hawa, kuonyesha taratibu za maisha zinatakiwa zifanane za kumwendea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa kutaka utaratibu huu uwe mmoja, ndio maana akatuwekea katika Qur'ani kutuzindua Waislamu. Anatuambia hivi kwenye sura Ali Imran, ni sura ya 3 hii. Ali Imran hii tutakuwa na uhusiano nayo mkubwa sana. Familia hii ya Imrani, familia Ali Imran manake familia ya Imran. Hii sura imeitwa kwa jina zima la familia ya Imran. Kwenye sura hii aya ya 64 Allah anasema, anataka ule utaratibu udumishwe. Qul, sema Mtume, uite, unawaita kina nani? Ya ahlal kitab, waite watu waliopewa kitabu kabla yako wewe, Mayahudi na Wakristo, Manaswara ambao wenyewe wakajiita Wakristo, walijiita hivyo. Hata Mayahudi walijiita wenyewe. Mungu alikuwa na utaratibu mmoja, haukuwa na majina hayo, lakini walikwishajiita wakajulikana kwa majina hayo. Sasa waite hao waliopewa kitabu hao, waambie hivi, Taalau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum, njooni nyinyi kwenye lile tamko, kwenye maneno, neno ambalo sisi tunaungana, tunakuwa sawa kati ya nyinyi na sisi. Tunakosana kosana kwenye mambo tuliyojipangia, lakini bado kuna kitu tunaungana. Hebu njooni tuzungumze kile. Tukizungumza kile halafu tuje tuone wapi tunakosana na kwa nini tunakosana. Neno lenyewe, tamko linalotuunganisha ni hili la sheria, alla na'budu illa Allah, ya kwamba tusimtumikie wote ila Allah ndiye aliyetuumba. Je, kwenye hilo hatuungani? Watu wenye kitabu watakwambia tunaungana, tunamtumikia yeye sisi, lakini tu namna ya kumwendea ndio tunakosana. Sasa njoo kwanza tuzungumze hili, wote tunamtumikia huyo, basi tusimwabudu ila huyo, halafu tuone wapi tunakosana namna ya kumwendea. Inakuwaje kuwe na milango mingi ya kumwendea wakati wote tunakwenda kwake? Wala nushrika bihi shay'a, waite uambie tusimshirikishe huyo tunayemwabudu peke yake, tusimshirikishe na chochote, tumtumikie yeye tu. Tukiwa tunataka kupita kwa mlango mwingine tumuulize yeye, huu mlango ndio yeye ametaka? Akiwa sio yeye tumemshirikisha. Akituambia mimi ndio nimetaka, hilo si tatizo. Yaani kuna vitu hata kama watu kwa mfano walikosana, lakini kama Mungu mwenyewe ndiye aliyesema kipindi fulani cha watu fulani waishi hivi na wengine waishi hivi, hiyo ni yeye amesema. Nakupeni mfano hai. Hivi Nabii Adam alikuwa mke wake ni Hawa. Hivi unataka kuniambia hakuozesha watoto? Watoto wake hawakuoana? Wataoa watoto kutoka wapi kama sio watoto waliowazaa wenyewe? Itabidi wawe ni watoto wale wale waliowazaa wenyewe. Sasa leo huko uwezekano sisi tuzae watoto alafu tuwaozeshe hao hao? Wewe ndio baba alafu watoto wako uwaozeshe? Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu kipindi cha Adamu ilikuwa hakuna binadamu wengine, lakini kipindi chako wewe wapo wengine. Kwa hiyo Mungu aliweka utaratibu wa kipindi cha Adamu, wataoana kwa utaratibu huo huo anaojua yeye Mungu, pamoja na kwamba wametoka tumbo moja. Lakini leo dunia imejaa watu, Mungu akabadilisha utaratibu. Sasa kama taratibu hizi zingekosana ya Adamu na ya leo, bado ni Mungu ndiye aliyefungua mlango huo. Si tatizo hilo kukosana huko, bado wote wanakuwa wamemtumikia Mungu huyu mmoja. Lakini itakapokuwa huo utaratibu mumeutengeneza nyinyi, huo sasa ni kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo tuwaite, waite mtume hawa waliopewa kitabu kabla yako, tuje tumtumikie Mungu mmoja, tuzungumzie hili, tusimshirikishe na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi. Uwaambie hivi katika mambo tunayotakiwa tuungane, wasiwafanye miongoni mwetu kuwafanya wengine ni mabwana ambao wanatupangia sheria tukamwacha Mungu. Yaani miongoni mwetu wawepo watu wawe wanapanga sheria zetu za kuishi. Hapana, sheria zetu wote zitoke kwa nani? Kwake aliyetuumba Allah. Tuwaite kwenye hili. Mungu akamalizia maneno akasema, kama watakuja fa intawallau, wakiwa wameapa mgongo hayo hawayataki, faqulu shhadu, basi semeni nyinyi, muambie shuhudieni basi, bi anna muslimun, kwamba sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwake Mungu, hatupangi sheria, hatumshirikishi. Kama nyinyi mnataka kumshirikisha, shauri yenu, mtapita kwenda kwa Mungu kwenye mlango mliofungua, mliotengeneza funguo wenyewe. Lazima tuende kwa Mungu kwa ufunguo aliotupa yeye mwenyewe. Lazima tuende kwa Mungu tupite mlango alioutaka yeye mwenyewe. Kama hawataki hivyo, basi waambie sisi tumejisalimisha kwa Mungu, tutapita mlango ule aliotaka yeye. Hilo Mwenyezi Mungu alilisema, akatufundisha tuseme kama alivyomfundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aseme kuambia waliopewa kitabu kabla yetu, ili wote tuogelee kwenda maji yanakokwenda, tusilete vurugu katika dunia. Tofauti zimeletwa na nani?
Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, huu ulikuwa utangulizi wa kutuweka sawa, wa kuonyesha Mungu anataka nini kwetu. Somo langu linakuja kuanzia hapa. Kuna maswali mengi ninayoyapata mimi pamoja na wale wahubiri wenzangu maduati, wale madai ya wenzangu wanapata maswali kama haya. Mimi napigiwa simu nyingi, naandikiwa message nyingi, naulizwa live hivi hivi, naambiwa hivi, kwa nini nyi Waislamu katika mazungumzo yenu mnapenda sana kumzungumza Yesu? Kwa nini msitosheke na Muhammad wenu? Kidogo Yesu, Yesu, si shughulikeni, mnataka kuleta fujo nyinyi. Watu wana mtu wao wanayemshughulika naye, na nyinyi mna wa kwenu. Kwa nini lazima kidogo Yesu, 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 Yesu? Haya maswali nayapata sana mimi, sana tu. Kwa hiyo napata tabu kumjibu mtu mmoja mmoja kila mara. Sasa tukipata mwanya kama hivi, wasikilizaji wanakuwa wengi, na wajumbe ambao mnasikiliza hapa mko macho macho hivi, mnaniangalia uso kwa uso, mpo wengi, mtanisaidia kubeba na nyinyi, pengine na kwenu labda yanafika kwamba nyi Waislamu mbona mnapenda kumzungumza Yesu wakati si wenu? Kwa nini msishughulike na Muhammadi wenu na dini yenu ya Uislamu? Huyu Yesu wa dini nyingine. Somo langu liko katika masuala haya, lina uhusiano na hili. Sasa ndugu zangu, kwenye kujibu swali hili, kwa nini Waislamu lazima wamzungumze Yesu? Huyu Yesu ni nani kwani? Huyu Yesu ni Nabii Isa alayhi salam. Masuala ya kwamba ameitwa Yesu ni mipito ya miaka. Unajua miaka kila ikienda lugha hubadilika, na watu katika matumizi ya kutumia lugha hubadilisha hata majina ya vitu katika kuyatumia. Lau kama hii Qur'ani sio Mungu mwenyewe kuchukua ahadi ya kuilinda, nayo pia ingekuwa imebadilika. Kwani nyinyi hamjasikia kwamba Musa pia anaitwa kwa majina tofauti? Musa, Moses pia si anaitwa hivi? Leo hamjasikia Muhammad jina linajulikana la mtume mmoja, nao pia katika sisi watu wamejiita majina ya Muhammad, hamjasikia wanavyoitwa mitaani? Kuna watu wanaitwa Mudi. Ukiuliza Mudi nani? Muhammad. Ameitwa Muhammedi. Hamjasikia hivyo? Sasa haya majina kubadilika kwa kuwa Mungu mwenyewe alikuwa hajaweka ile taratibu fulani, akasema nitalinda isibadilishwe, basi utaona kubadilika kuko. Lakini midamu amerekodi yeye kwenye Qur'ani akatwambia Isa, basi tunamjua ni Isa. Anapoitwa Yesu, watu wakikwambia huyu ni mwingine sio huyu, tunaangalia zile sifa zinazozungumzwa, ni yeye ni mwingine. Nabii Ibrahimu pia alibadilishwa jina. Kuna maandiko ya zamani anaitwa Abrahamu, lakini kwenye maandiko ya kitabu hicho hicho Mungu mwenyewe anasema wewe uitwe Ibrahimu, kuanzia sasa uitwe Ibrahimu. Na mkewe aliyeitwa Sarai mwisho akasema umuite Sara. Kwa hiyo ni vitu kubadilika majina kuko kama vile ambavyo lugha hubadilika. Ndugu zangu, hizi lugha hubadilika hivi, zinabadilika kweli kweli. Leo Shaban Robert kama angefufuliwa leo akasikiliza Kiswahili cha leo, jasho lingemtoka. Angemsikia kijana anaongea, bwana mimi nilikwenda pale nikamtolea macho jamani, nikawa namzengea zengea, mara nikala buku moja nikala jero. Angesikia maneno ya Shaban Robert angeelewa. Nikala buku nikala jero nikaingia mitini. Ah, ukala buku ukala jero ukaingia mitini. Namzengea zengea, mara nikaona nimekula buku nimekula jero. Allah, asingeelewa maneno haya. Nini? Lugha imebadilika, lakini vijana wenyewe wakizungumza maneno hayo wanaelewana, hao wanaondoka, amekula buku amekula jero ameingia mitini au ameingia kizani. Hii lugha hii nayo wanakwambia lugha hii. Ah, ndio mambo haya. Sasa Mungu anapoweka mwenyewe amerekodi kisibadilishwe, basi watu wabadilishe, alafu kuna reference unarudi unakuta ni pale. Sasa huyu Nabii Isa huyu, sisi huwa tunaambiwa mbona mnamzungumza zungumza Yesu? Majibu ni haya ndugu zangu. Huyu anayeitwa hivyo Yesu ndiye yule Nabii Isa alayhi salam. Ni nabii wetu, nabii wa Mwenyezi Mungu huyu aliyetumwa kwa watu.
Na sisi Waislamu manabii wote kwetu ni lazima kwanza kuwaamini na kuwakubali na kuwa tunawatambua. Kwa hiyo kumzungumza sio ajabu, tunawajibika kumzungumza. Ni wajibu kwetu kumzungumza. La kwanza hilo. La pili, kama tusipomzungumza tena, hasa kwa kipindi hiki, itafika wakati watoto wetu watakuwa hawana habari kabisa akitajwa Yesu kwamba ndio huyu Nabii Isa. Watakuwa hawana habari, kwa sababu Yesu kila anapotajwa leo anatajwa kuwa ni Mungu, na wao wakizungumza Nabii Isa wanazungumza nabii. Sasa Yesu anapozungumzwa mitaani huko ni Mungu au ni mtoto wa Mungu? Watoto wetu watakuwa hawajui, wakisikia Yesu wanajua anayeongelewa ni mwingine huyo. Halafu anakuja kuambiwa Yesu mwenyewe ni mtoto wa Maria. Maria yupi? Ni huyu Mariamu? Ndiyo, Mariamu binti Imran. Mbona huyu amezoeleka jina ni Mungu au mtoto wa Mungu? Ndio huyu huyu nabii ndiye. Sasa tunawajibika kuzungumza vitu hivi ili watoto wetu watambue kwamba pamoja na watu kuja kukosana, milango ya kuingilia kwenda kwa Mungu ikawa imegeuka, imekuwa ni tofauti ya watu kuendea, lakini wajue watu wanaingia kwenye milango tofauti, lakini mtu anayezungumzwa ni Nabii Isa ibni Maryam, mtoto wa Mariamu. Hilo nalo tunawajibika kumzungumza, ajulikane na familia zetu na watu wetu, na kila anayetaka ukweli huu amjue ni huyo. Si kwa watoto wa Kiislamu tu, hata itafika wakati kwa Wakristo wenyewe pia waliokuwa wamemkubali hivyo kama Yesu, watafika wakati ile historia itawapotea, watakuwa hawana tena hata Mariamu kumjua ni Mariamu. Akitajwa Mariamu anasema huyu Mariamu ni Muislamu, huyu Yesu, huyu Maria alikuwa ni Mkristo mamake Yesu, itakuwaje ndio huyo huyo? Watasema Mariamu ni Mkristo mamake Yesu. Itafika wakati itakuwa hivi, na pengine umekwisha fika, kwa sababu wanakuambia Yesu ni Mkristo na Mariamu Mkristo. Maria, sasa Mariamu ni jina la kwenu Waislamu, vipi? Kumbe huyo huyo Mariamu ndani ya Biblia pia ametajwa kwa jina la Mariamu. Sasa Mariamu, haya ndio huyo huyo. Jingine, tusipomzungumza sana huyu Nabii Isa ambaye tunamuona ni wetu na tunawajibika kumwamini, tutakuwa tumepoteza kuwafikishia walimwengu historia nzuri safi ambayo haikuzungumzwa na kitabu chochote duniani cha kumsifu nabii huyu kuliko Qur'an. Chukua kitabu chochote kinachomzungumza nabii huyu Yesu huyu Nabii Isa mwana wa Mariamu huyu, kitabu chochote kitakachozungumza sifa zake, hakuna kilichozungumza kwa uzuri sana kama Qur'an. Sasa kama tusipozungumza sisi, hatuoni kama tutakuwa tumeipoteza ulimwengu, tumeunyima utamu huu na haki hii. Kwa hiyo tunawajibika kuwafahamisha walimwengu wamjue huyu kiongozi huyu ni nani na heshima yake ni ipi, na Mungu anamtambua vipi, na Waislamu wanamwamini vipi na wanamuelewa vipi. Ndio maana tukawajibika kumzungumza bwana huyu. Tunawajibika kumwamini huyu. Mwenyezi Mungu alitufundisha hoja katika Suratul Baqara, akatuandikia hii. Suratul Baqara ni sura ya pili aya ya 135. Hoja hii alituambia hivi: waqalu kunu hudan au nasara tahtadu, wakasema Wakristo kuwaambieni nyinyi Waislamu, wakasema Mayahudi kuwaambieni nyinyi Waislamu, kuweni Mayahudi muokoke. Na walisema pia Wakristo kuwaambieni nyinyi Waislamu, kuweni Wakristo muokoke. Maneno hayo yalisemwa kumbe tangu zamani na mpaka leo tunaambiwa. Hatuambiwi mitaani mwetu kwamba kuwa Mkristo uokoke, muamini Yesu uokoke, muamini Yesu wewe uokoke. Unaambiwa leo eti muamini Yesu uokoke. Sasa kumwamini Yesu kwa imani yao manake ndio kuwa Mkristo uokoke. Mungu alitufundisha hoja hivi. Ya kwanza alisema, mkiambiwa maneno hayo jibuni hivi, qul, sema useme, bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Wewe unaniambia niwe Mkristo niokoke, bali mimi ninayo mila ya Ibrahimu. Mimi nimemwamini Ibrahimu, na nikimwamini Ibrahimu ndio mila ya Nabii Isa, huyo Yesu unaniambia.
Hanifan, alikuwa ameelekea kwa Mungu tu, anaingia mlango ule ule anaotaka Mungu. Wama kana minal mushrikina, wala Ibrahimu hakuwa katika washirikina. Ndiyo imani yangu mimi. Akaendelea kutufundisha hoja kujibu maneno hayo, tukiambiwa kuwa Mkristo uokoke. Akatuambia semeni hivi katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya 136, akasema qulu, semeni mnapoambiwa maneno hayo, semeni amanna billahi, sisi tumemwamini Allah, Mungu muumba wa kila kitu. Wama unzila ilaina, na tuna imani nzuri ya hii Qur'ani iliyoteremshwa, tunaamini kila kilichomo. Wama unzila ila Ibrahim, na tunaamini mbao alizoteremshiwa Ibrahimu au zile karatasi alizoteremshiwa Ibrahimu au vitabu alivyoteremshiwa Ibrahimu, sisi tunaamini ni haki imetoka kwa Mungu. Wa Ismail, na vitabu alivyoteremshiwa Ismaili, sisi tunaamini. Wa Ishaqa, na kila alichoteremshiwa Ishaqa sisi tunaamini. Ishaqa na Ismail ni ndugu moja waliotoka kwa baba mmoja, baba yao ni Ibrahimu, mafunzo yao wamepokea kutoka kwa baba mmoja. Mama zao ni wawili, kila mmoja na mama yake. Ismail mama yake ni Hajir, Ishaqa mama yake ni Sara, lakini wanapokea ujumbe kutoka kwa baba mmoja. Hivi watakuwa na dini mbili tofauti hao? Eti baba yao mmoja, dini zao zitakuwa mbili, kila mmoja atakuwa na dini yake, anaingia kwa mlango wake anaotaka. Kwa hiyo walikuwa wanaingia kwa mlango huo mmoja. Sisi Waislamu tunatakiwa tuamini vyote walivyoteremshiwa hao. Wa Yaquba, na alichoteremshiwa Yaqubu. Yaqubu amezoeleka kuitwa Yakobo leo. Yakobo, ukisema Yaqubu unaambiwa huyo wa Waislamu, Yakobo wa watu wengine. Huyu anayeitwa Yakobo huyu ndiye mtoto wa Ishaqa, ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Huyu alizaa watoto 12, pakapatikana mataifa 12 ya Israeli. Sisi tumeambiwa tuamini walichoteremshiwa. Alichoteremshiwa Nabii Yakubu, imani yetu ni lazima. Tunaambiwa tujibu hoja hivyo. Wal asbatu, na walichoteremshiwa koo hizi 12 za Yakubu. Kila nabii alichopewa na Mwenyezi Mungu, alichofunuliwa, sisi tunalazimika kuamini kwamba ni kweli ilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama utia Musa, na alichoteremshiwa, alichopewa Nabii Musa alayhi salam, Taurat, mafundisho yote aliyopewa Musa sisi tunalazimika kuyaamini. Waislamu ndio imani yao, tunaambiwa jibuni hivyo. Wa Isa, na alichopewa Nabii Isa, Injili, Waislamu wanawajibika kuikubali, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, Injili. Wama utiya nabiyuna, na vyote walivyopewa manabii wote hata tusioelezwa. Waislamu imani yao wanaambiwa lazima waseme sisi tunaamini walichopewa manabii. Min rabbihim, kutoka kwa Bwana wao. Akasema Mwenyezi Mungu, jibuni hivi, la nufarriqu baina ahadin minhum, sisi Waislamu hatutofautishi yoyote miongoni mwao hao manabii. Hatusemi nabii huyu bora kuliko mwingine, nabii huyu ndio kwetu sisi tunamkubali kuliko nabii mwingine. Hakuna habari hiyo. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake Mwenyezi Mungu sisi ni Waislamu kama walivyokuwa hao manabii. Mungu anatufundisha tutoe hoja namna hiyo. Akasema Mwenyezi Mungu, hao waliokuambieni kuweni Mayahudi mtaokoka au Wakristo mtaokoka, akasema hivi, fa in amanu, kama nao wataamini, bimithli ma amantum bih, kama mfano wa hiyo imani yenu mlioamini, kama nao wana imani kama hiyo, wanakubali manabii wote, hata mkiwatajia Muhammad wanamkubali, faqad ihtadaw, basi kweli wameokoka. Wa in tawallaw, kama watageuka imani hiyo ya kuchagua manabii, imani ya manabii wote hawaitaki, wanachagua nabii huyu ndio wao, mwingine sio wao. Kama watageuka wawe hivyo, fa innama hum fi shiqaq, Allah anasema basi wao wamo kwenye mizozo, wanapenda malumbano tu hao. Uokovu kwa mtindo huo hakuna. Mtindo wa mtu mmoja aingie mlango huu, mwingine mlango mwingine kwenda kwa Mungu. Mungu ameweka mlango mmoja wa kuingilia, uchague mlango unaoutaka wewe. Fa innama hum fi shiqaq, basi hao wako kwenye mzozo, malumbano. Hivi ndivyo Mungu alivyotufundisha majibu ya kujibu anayekwambia kuwa Myahudi uokoke, kuwa Mkristo uokoke.
Kumbe imani yetu sisi imechanganya manabii wote, kwa sababu manabii wote wameogelea kufuata mkondo wa maji unaokwenda kwa Mungu. Hakuna anayekwenda kinyume. Ndugu zangu, kwa hali hiyo basi, kama huo ndio utaratibu aliotufundisha Mwenyezi Mungu, umefika wakati wa kuwa tumzungumze vizuri Nabii Isa alayhi salam, ajulikane kwa watoto wetu, tumjue sisi wenyewe na wamjue katika ambao hawaja ukubali Uislamu lakini hawamjui vizuri. Wako wengi tu hawamjui vizuri, wana imani na mtu asiyemjua vizuri. Sasa tunamzungumza kama alivyomzungumza Mungu. Anayependa kumjua vizuri atamjua, na akipenda kumfuata basi atajiona njia ya kumfuata ni hiyo aliyokuwa nayo yeye huyo Nabii Isa, au walivyomuita kwa jina lolote la Yesu, manake ndio jina lililozoeleka kwenye ndimi. Sasa katika mazungumzo ya kumzungumza Nabii Isa alayhi salam, si tunaanza kumzungumza kabla hata hajazaliwa. Sio hajazaliwa yeye, hata mama yake hajazaliwa. Jinsi tunavyomjua vizuri, tunamjua Nabii Isa hajazaliwa mama yake, na tunaanzia hapo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anamfunulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate faida ya ujumbe huu wenye historia nzuri. Kwenye sura inayoitwa Ali Imran, familia hii ya Imran, familia ya Imrani ndio familia ya mama yake Nabii Isa alayhi salam. Familia ya mama yake Yesu ndio inayoitwa Ali Imran, familia ya Imran. Yeye mama yake anaitwa Maryam binti Imran. Allah anatufunulia kwenye sura hii inayoitwa Ali Imran. Familia hii imerekodiwa ndani ya Qur'ani. Msifikiri nazungumza kitabu kutoka wapi. Qur'ani ndio inazungumza familia hii. Kitabu hiki ambacho Waislamu ni muongozo wao, kikawapa historia ya vitabu vilivyotangulia. Anasema Allah katika sura hiyo aya ya 33, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Kwa hakika Mwenyezi Mungu alifanya uteuzi maalum katika viumbe wake, uteuzi wenye daraja maalum, chaguo maalum. Kwa Adamu akampa chaguo maalum lenye mambo yake, atakuwa kiongozi wa utaratibu wa kizazi chote atakachokizaa, na utakuwa utaratibu wake haufanani na wengine katika mambo fulani, lakini wote amri inatoka kwa Mungu kwenye Uislamu mmoja. Mambo ambayo hayafanani ni kama vile nilivyokupigia mfano, Adamu ndiye yeye baba na mke wake ndiye mama, anazaa watoto na watoto hawa ndio sababu ya kuzaliwa watu duniani. Je, watoto hawa wakaoe kwa nani na waolewe kwa nani? Kwa hiyo utaratibu ulipangwa ndani yao wenyewe namna gani wataoana. Ndio maana tukafikia leo hii. Kwa hiyo kuna chaguo maalum kwa Adamu kwenye utaratibu wa maisha, lakini wote wana sheria ya Uislamu. Wa Nuhan, na kuna chaguo alilochaguliwa Nabii Nuh alayhi salam, uteuzi maalum special, vigezo vizuri tu vya ajabu, mtu kuishi miaka 900 na ngapi na 50, anaona watu wanakufa, yeye yupo tu, yupo tu, anafikishia watu ujumbe. Alafu katika kipindi chote cha maisha hicho watu waliomkubali 100 kwa 100 hawafikii 100, na bado Mungu anamwambia wewe umefanikiwa sana. Uchaguzi wa aina gani huu? Mtu aliyeishi miaka 950 anafikisha ujumbe kila siku, watu waliowapata hawatimii 100, mpaka wengine wakazamishwa, na bado Mungu anamwambia umefanya kazi kubwa sana, naipongeza. Kwa uchaguzi wetu wa kidunia tungesema Nabii Nuhu labda amefeli sana. Miaka yote umepata watu hawafiki 100. Wakati mtu anapanda juu ya jukwaa anapiga kampeni ya siku mbili anachukua watu kibao. Kumbe Mungu hachagui kwa mtindo huo bwana. Mtindo wake Mungu namna nyingine kabisa.
Mwenyezi Mungu anaangalia nini kilichofanywa kwa ajili yake. Akamuona Nuhu amefanya kazi ngumu, watu wenyewe hawataki. Atafanya nini sasa? Watu hawataki, lakini yeye amefikisha ujumbe kama Mungu anavyotaka. Atafanya nini? Mtu hataki, utamfanyaje sasa? Naye hataki. Jamani, jua linawaka, mtu amefumba macho anakuambia kuko giza bwana, wakati yeye amefumba macho. Ndio kweli jua haliwaki au linawaka? Linawaka, ni yeye amefumba macho. Asali ina sifa gani? Chungu, tamu? Tamu, eh? Lakini mtu mwenye homa anaionaje? Anaweza akatapika ukimpa. Mtu mwenye homa hata kama anapenda biriani, siku ukimpa biriani homa imemshika sawa sawa, anatapika. Lakini ukimletea uji wa limao hivi kidogo, uji wenyewe mwembamba, anakunywa kikombe kimoja, anakuambia niongeze. Sasa utaondoa sifa ya biriani kuwa sio nzuri tena, au matatizo ni yake mwenyewe? Biriani bado vile vile nzuri tu, lakini ana matatizo huyu. Sasa Nabii Nuhu alayhi salamu alifanya kazi inayostahili. Watu wenyewe wakawa hawataki, hawataki, hawataki. Mungu akampongeza, watu hawafiki 100. Alimchagua na Ibrahim, wa ala Ibrahim na familia huyu Nuhu alimchagua wa ala Ibrahim na familia ya Ibrahim, nayo ilipata uteuzi wa aina yake wa kazi ngumu ngumu sana, kuanzia yeye mwenyewe na familia yake, kazi ngumu sana. Wa ala Imran, na familia ya Imran hii tunataka kuizungumza hii, babu yake huyu, babu yake Nabii Isa kwa upande wa mama, kwa sababu hana babu upande wa baba. Tuko pamoja eh? Naam. Ala alamina, Mwenyezi Mungu aliwachagua kuliko walimwengu wengine katika mambo fulani fulani. Dhurriyatan, wakachaguliwa kizazi kwa kizazi, baadhuha min baadh, kizazi, watu makundi kwa makundi wanachukuliwa. Hapa wamechukuliwa, wamefanya kazi ngumu, hawa wamefanya kazi nzuri ya Mungu, hawa wamefanya kazi nzuri ya Mungu. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia sana, ni mwenye kujua. Anasikia nini kinasemwa na familia hizo, kitu gani kinatakiwa kisemwe, ni mjuzi wapi aupeleke ujumbe wake ufanyiwe kazi. Sasa baada ya ujumbe huu wenye utangulizi Mwenyezi Mungu aliotupa, tumeisikia sauti hiyo. Kama tulikuwa tunaangalia kwenye jukwaa, tulikuwa tunasikia sauti tu, pazia halijafunguliwa. Sasa pazia linafunguliwa, tuone kwenye jukwaa kuna nini, kuna kitu gani kimeandaliwa kwenye jukwaa pale, tuangalie. Linafunguliwa pazia, taa zimewaka. Zilipowaka tunakuta mama mmoja ana ujumbe anazungumza naye Mwenyezi Mungu, ujumbe wake anauzungumza na Mungu, anauzungumza ujumbe huu, anamueleza Mwenyezi Mungu, Mungu amemrekodi. Idh qalat imra'atu Imran, waeleze Mtume wakati ule aliposema yule mke wa Imran, mke wa Imran mama yake Mariam, yani ni bibi yake Nabii Isa huyo, aliposema maneno haya, Rabbi, e Bwana wangu, inni nadhartu lak, kwa hakika mimi nimeweka nadhiri kwako na kuwekea wewe nadhiri hii, ma fi batni, huyu aliyoko tumboni mwangu, hiki kilichomo tumboni mwangu na kiweka nadhiri kwako, muharraran, kiwe maalum kwa huduma zako, kihudumie shughuli zako, fataqabbal minni, na kuomba unipokee ya Rabbi nadhiri yangu, innaka anta samiul alim, kwa hakika we ni mwenye kusikia sana na mwenye kujua. Tukiangalia pale jukwaani tunamkuta mama ni mjamzito, ametingwa, anaongea na Mwenyezi Mungu, anamueleza habari zinazomuhusu yeye na Mungu. Mjamzito anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi hivi nilivyo hivi, kuna kitu humu tumboni, hiki tunatazamia ni mtoto tu. Sasa kama ni mtoto huyu, na kuomba mimi nimeweka nadhiri huyu afanye kazi yako. Kipindi mama huyu ni mjamzito, mke wa Imran, ni kipindi ambacho Wayahudi wamepoteza mwelekeo. Nabii Musa alayhi salamu amekwisha fika siku nyingi Taurati imekwisha kuja siku nyingi, watu wameivuruga vuruga, hawafanyi utaratibu, misikiti imeharibiwa, huduma hazifanywi, zaka hazitolewi ipasavyo. Na kipindi hicho yuko mzee Zakaria, tayari yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Mungu anamfunulia wahi kuwaongoza mambo fulani fulani yanayoharibika pale mjini. Na kipindi hicho mzee huyu Imran ni imamu wa kuongoza watu kwenye msikiti, ni mzee mwenye heshima pale. Sasa msikiti unakosa huduma fulani fulani, watu wametingwa na dunia. Mara bahati nzuri mke wa Imran amekuwa mjamzito. Alipokuwa mjamzito akatamani Mwenyezi Mungu ampe mtoto atakayehudumia huduma za msikiti, awe ni huduma zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi naweka nadhiri huyu aliyomo tumboni mwangu awe ni special kwa khidma za nyumba yako. Fataqabbal minni, nipokee ya Rabbi nadhiri yangu, innaka anta samiul alim, kwa hakika wewe ni mwenye kusikia na ni mwenye kujua sana. Tumekwisha muona mama, tumekwisha msikia alichomwambia Mwenyezi Mungu. Haya, kinachofuata ni nini? Kinachofuata tunangojea kujua Mungu alimpokea mimba ile baada ya kuzaliwa ilikuwaje? Yarhamukallah, ilikuwaje? Kumezaliwa nini? Na amekuwa nani huyo aliyezaliwa? Pazia limefungwa, tumeondoka zetu, tunasubiri tuje tujue nini kimekuwa baada ya maombi yale. Mara tukapata taufiki ya kurudi kuja kusikia kinachoendelea nini. Masiku yamepita, kama ni miezi imepita, tumekuja tena tunakuja kuona tuliorekodiwa na Mwenyezi Mungu ni haya. Falamma wada'atha qalat inni wada'tuha untha. Limefunuliwa pazia, tunamuona mama ashapata mtoto. Wakati gani amejifungua hatujui, lakini tayari ana kitoto chake, ana kichanga chake pale, na amekiona kichanga chake, amekwisha kabidhiwa na mkunga, anakiona cha kike. Mungu anatuambia alipomzaa akamuona ni mwanamke, basi yule mama akasema, ya Rabbi, niliweka nadhiri kwako nipate mtoto ahudumie nyumba yako, nimemzaa mwanamke. Na Mwenyezi Mungu anamliwaza, Mungu anamwambia, Mungu anajua alichokizaa kwamba ni mwanamke, anafahamu. Lakini huyu mama alikuwa na hisia kidogo za kuvunjika moyo, kuona niliweka nadhiri kwa Mungu mtoto ahudumie nyumba, hivi mtoto wa kike ataweza kazi ile? Ndio hisia zake. Alifikiri azae mtoto wa kiume, lakini Mungu anajua kilichozaliwa. Huyo mtoto wa kike aliyezaliwa, Mungu anamjua, amemleta maalum. Hivyo hivyo mwanamke. Mwanamke kweli huyo, sio mwanamke wa mchezo mchezo, mwanamke wa nguvu, amerekodiwa na Qur'an. Mwenyezi Mungu akamrekodia kwamba anajua aliyezaliwa. Mama anasema walaisa dhakaru kal untha, na mwanamme si kama mwanamke katika yale niliyokuwa nayafikiria mimi kwa kazi ambayo nilikusudia. Lakini wa inni samaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam. Jina limerekodiwa kwenye Qur'ani Maryam, na kwenye Biblia liko Maryam. Sasa kwa nini iwe kuna Maryam Muislamu alafu kuna Maria mwingine? Huyu huyu. Haya, anaendelea kusema mama, tunamuona anasema hivi, wa inni uidhuha bika ya Rabbi, na mimi namlinda kwako, nachukua ulinzi kwako umlinde, wa dhurriyataha, umlinde na kizazi chake atakachokizaa, umlinde minashaitani rajim, umlinde awe mbali na shetani aliyewekwa mbali na rehema zako. Ya salam, Mariam amezaliwa sasa, mama anamuombea ulinzi kwa Mungu pamoja na kizazi chake. Kizazi chake alichokizaa Mariamu ni nani? Jamani, ni nani? Isa, eh? Huyu Isa huyu tunataka kumzungumza. Qur'ani ndio iliyomrekodi kwamba hata ulinzi wa shetani umerekodiwa kabla hajazaliwa. Mama yake ndo amezaliwa leo. Ulinzi wa shetani umeombwa na mama, au umeombwa na bibi, alindwe mama, alindwe na yeye akija akizaliwa. Kwa hiyo habari hizi tusipozungumza sisi, Azizungumze nani? Sasa je, Mungu aliyakubali maombi ya yule mama? Tumesikia maneno haya, tumekwisha yasikia. Haya, tumekwisha sikia, hebu twende zetuni. Tumekwenda, lakini tunafuatilia hii habari, hatutaki tupite bwana, tuje tuifuatilie tena tujue. Tulipokuja kuifuatilia tunamsikia Mwenyezi Mungu anasema hivi, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakaria. Mwenyezi Mungu anatueleza maneno kwa mkato, yanapita haraka haraka. Mungu alimpokea maombi yake yale ya kuwa anataka mtoto awe ni mhudumu, alimpokea huyo huyo mtoto alimpata wa kike atakuwa mhudumu hivyo hivyo. Akampokea vizuri tena na akamkuza makuaji mazuri. Mungu anasema makuaji safi sana, mwanamke ngangari, mwanamke mcha Mungu, mwanamke asiyebabaishwa. Mungu anarekodi wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza. Mungu anasema akamkuza yeye Mungu akamkuza makuaji safi. Na katika makuaji safi Mungu akaturekodia jambo moja muhimu sana, wakafalaha Zakaria, akamlea Maryam Zakaria. Yani Mungu katika utaratibu wake akamuingiza Maryam kwenye mikono ya Zakaria nabii, awe ndio mlezi wake. Kama binti analelewa na nabii, hatokuwa mwanamke ngangari, hatokuwa mwanamke imara, mwanamke mcha Mungu. Mungu akaandaa mazingira hayo, akaingia kwenye mikono ya Zakaria kulelewa. Hivyo ndivyo tulivyopata utaratibu kwa haraka. Maryam alitoka kwenye mikono ya familia yake kwenye kulelewa baada ya kipindi fulani, akaingia kwenye mikono ya Zakaria akawa ndio mlezi. Namna gani alitoka kwenye mikono hii akaingia kule? Surati Ali Imran aya 44 inatueleza habari hizo. Mwenyezi Mungu anasema dhalika min amba'il ghaib, hizo habari zote hizo Muhammad utakazowaeleza watu hawa ni katika habari zilizojificha kweli, zimejificha, hazikuwa zinajulikana julikana. Hakuna mtu akukwambia wewe. Hapo kwenu hapo Maka, nani atakwambia habari hizi? Madina, nani akueleze katika jamii yako? Hawa watu waliopewa kitabu kabla yako, kama hawakukwambia wao, basi ilikuwa huna njia ya kuzijua. Sasa wewe waambie wewe habari hizo, tena waambie kwa ufasaha zaidi kuliko wanavyojua wao. Hizi ni habari zilizojificha, nuhihi ilaik, tunazifunua kwako Mtume. Wama kunta ladaihim, wala wewe hukuwa nao, hukuwa nao kina Zakaria wewe Muhammad, kina Ali Imran hukuwa nao, familia hiyo hukuwa nao. Idh yulquna aqlamahum, wakati ule kina Zakaria wakizitupa kalamu zao, kalamu za nini? Za kura. Ayuhum yakfulu Maryam, nani miongoni mwao amlee Maryam? Hukuwepo wewe, mimi ndio nakwambia. Hili ni tukio kama tunafunuliwa hili kwenye pazia, ni kwamba mama alimlea Mariamu kipindi cha kuweza kujitegemea, amekuwa ni binti sasa. Kile kipindi cha makuaji sasa anataka ampeleke kwa Zakaria apate kuhudumia ile nyumba kama alivyoweka nadhiri. Amekuwa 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 mpaka sasa anaweza kujitegemea. Maanake akimpeleka bado mdogo hajaweza kujitegemea. Kipindi amekwishaweza kujitegemea, amejua mambo ya stara fulani fulani, sasa aende akalelewe nyumba nyingine pale, na pale ataweza kutoa huduma. Akampeleka sasa kwa Zakaria ili alelewe. Alipompeleka kule, yuko Zakaria nabii, kuna na viongozi wengine wa dini wengi tu, nao wote wakaona fursa hii, binti wa imamu wetu ameletwa hapa, kila mmoja bwana, ni fursa nzuri kumlea yeye bwana, hatukuachii Zakaria huyu bwana. Sasa kama hamniachii basi tupige kura, nani ampate kwa kura itakayotokea. Kura zao zilikuwa zina utaratibu wa kutupa kalamu. Mapokezi yanatuambia kalamu zilikuwa zinatumbukizwa kwenye maji, chwap, zinazama, itakayoibuka mwanzo ndio, ikiwa ni mtindo huo au ni mtindo mwingine wowote wa kalamu walizoziweka alama wao kwa namna wanaojua ipi ikijitokeza vipi ndiyo yao, ndiyo mtu wa kwanza.
Atakayefanya hivyo. Sasa tushike hiyo hiyo, tujalie ndio hiyo ya kutumbukiza kwenye maji. Kalamu zinajulikana, ya Zakaria ni hii, ya nani ni hii, ya nani ni hii. Haya, nani atazitumbukiza? Haya, tushike. Wewe bwana, chukua zitumbukize, maana kama kutumbukiza kila mmoja mwenyewe, si atatumbukiza kidogo dogo, chip itoke kwanza. Ah, zishike zote. Ehe, hizi tayari. Ah, shika, tumbukiza. Pu, ziingizwe kwenye maji. Itakayoibuka mwanzo ni ya nani? Ikaibuka ya Zakaria. Ah, bado bwana, rudia bwana. Pu, inaibuka ya Zakaria. Ah, bwana, ingiza tena bwana. Pu, zikitumbukiza imeibuka. Ah, basi Zakaria mshindi. We Muhammad hukuwepo wakati huo, wakati watu hao wakifanya hayo mambo, wakizitupa kalamu zao, itokee nani mshindi wa kumlea Maryam. Wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, wala we hukuwepo wakati wanazozana, nitamlea mimi, nitamlea mimi, ah, mimi mimi, mpaka wakafikia uamuzi huo wa kupiga kura yao ya mtindo huo wa kalamu, haukuwepo. Kwa hiyo taswira iliyopo ni kwamba palizozanwa, watu wana hamu ya kumlea Mariamu, na Mwenyezi Mungu akajalia Mariamu aingie kwenye mikono ya nani? Ya Zakaria, kuwa ndiye atakuwa mlezi wake. Kwa hiyo kumkuza makuzi mazuri na kumpokea vizuri, dalili zikaanza kuonekana kama Mungu alivyozirekodi. Mariam tunayemzungumza ndiye mama yake Nabii Isa, mama yake Yesu huyu, kabla Yesu hajazaliwa. Ya Allah, tayari Mariamu analelewa na Zakaria. Tumeondoka zetu, tumekwenda tulikokwenda, lakini tunataka kujua maisha ya Mariam vipi, tufahamu kuna utaratibu gani, mambo gani yanajitokeza. Masiku kadhaa yamepita, tukafuatilia tena kujua habari za Mariam. Tunakuja kuzijua, tunakuta zimerekodiwa. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab, kila alipokuwa akiingia Zakaria katika chumba ambacho Mariam hufanyia ibada, wajada indaha rizqa, mzee Zakaria, Nabii Zakaria humkuta Mariamu ana chakula, ana riziki fulani iliyokuja pale kimiujiza, vyakula fulani ambavyo hakumpa yeye. Maelezo haya kwanza yanatupa taswira, kumbe Zakaria amemlea yule katika utaratibu wa ibada mpaka amekolea kwenye ibada. Na alipokolea kwenye ibada, kuna kipindi hujifungia kwenye chumba chake akafanya ibada maalum. Lakini kwa kuwa Zakaria ni mlezi, hamuachi bila ya kwenda, anakwenda amuone na pengine kumpelekea chakula. Mbona amejifungia muda mrefu binti yetu? Hebu nimpelekee kitu fulani kidogo ale. Wakati anakwenda kumkagua alivyo na kwenda kumpelekea kitu chakula, kama ni glasi ya maziwa na tende au kitu gani, anaingia, akiingia anamkuta Mariam yuko na riziki. Mungu anaisema rizqa. Tunaambiwa alikuwa Mariam ana matunda yamemzunguka, matunda ambayo katika kipindi kile kwao wala hayapo, yeye anayo safi, yapo pale chumbani. Kipindi ambacho kwao ni msimu wa matunda mengine, anakuta na yale ambayo hayapo kwao yapo. Zakaria anastuka, ni mlezi, amekwenda mara moja amemkuta vile, akatulia kidogo, lakini akaenda tena mara nyingine kwenda akuta yuko na matunda tena. Hii haiwezi kunyamaziwa. Vipi? Mbona miujiza hii? Mwenyezi Mungu anasema hivi, anasema qala, akasema Zakaria, ya Maryam, anamuuliza kwa upole, ya Maryam, anna laki hadha, vipi, imekuwaje kwaje hii, yamekufikiaje haya, yanakuja vipi haya mambo haya, mbona mageni haya, haya matunda haya yamefikaje kwako? Ni haki ya mlezi, tena hasa wa mlezi wa mtoto wa kike ndio zaidi. Eti jamani, we unalea mtoto wa kike umkute ana viatu vipya, unamwacha tu, uulize eh? Uulize vimetoka wapi eh? Anakuja nyumbani, amekuja na foni yake, simu mpya, unamwangalia tu eh? Uulize, ndivyo sivyo? Zakaria anatufunza malezi, anakuta matunda, anauliza yamekuwaje, yametoka wapi?
Sikiliza majibu ya Maryam. Qalat, akasema Maryam, yani kama vile tunaonyeshwa wamekaa pahali kwenye chumba kile wanajadiliana, mzee kwa upole anataka apate taswira ya mambo yaliyopo. Yeye anamwamini binti, anamwamini mtu mzuri tu, lakini apate yakini ya moyo. Vipi? Ana haki, ni wajibu wake kuuliza na kujua. Akauliza, yamekuwaje mambo haya? Yametoka wapi haya? Qalat, akasema Maryam, huwa min indillah, yametoka kwa Allah. Kama tafikiri radi maneno saiqa, huwa min indillah, hii riziki unaoiona hii imetoka kwa Allah. Maneno hayatoshi. Zakaria anaweza kumuuliza yametoka kwa Allah, sawa, lakini vipi? Allah manake ana sababu za kuletea, si ndio? Hayatoshi kwa yametoka kwa Allah. Akamalizia radi ya pili, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, kwa hakika Allah anamruzuku anayetaka, anachotaka, wakati anaotaka, bila ya hesabu. Hii bila ya hesabu hii ina maana pana sana, bila hata ya mkutano na mtu, bila ya kupanga na yeyote, bila ya kufikiri. Hahitaji mshauri na mtu, hahitaji kwamba sababu pia ije baadhi ya nyakati. Hapa anaondoa sababu huyu. Sababu zinatakiwa, lakini alikuwa anamfunga hata asiulize sababu tena. Mungu anamruzuku anayetaka, anachotaka, pahali anapotaka, wakati anaotaka. Ndio hili Zakaria akafikiri anavyomjua Mariamu na uchamungu wake na maneno yaliyosemwa hapa leo, hapa hapana, ni mambo mengine haya. Yale bwana yakafungua kitu kingine kwa Zakaria, yakafungua mlango mkubwa sana. Zakaria alikuwa na matatizo mengi, anamdai Mwenyezi Mungu siku nyingi, mpaka anaona kwamba labda inakuwaje, pengine zile sababu za kupata hayo anaomba, sababu zimeanza kupotea. Lakini leo anaambiwa kunaweza ukaruzukiwa bila sababu. Mambo yamebadilika. Mungu anatuambia, anaturekodia Zakaria amepata fadhaa ya aina yake. Hunalika daa Zakaria rabba. Hapo sasa Zakaria akamuomba tena bwana wake. Baada ya maneno hayo, Zakaria amefungua mlango mpya wa kuomba sasa bila ya kutegemea sababu, aombe tu. Akamuomba bwana wake, anamwambia Rabbi, e bwana wangu, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Habli, na kuomba ya Rabbi unipe zawadi, nipe zawadi tu kutoka kwako, unipe mtoto mwema. Mtindo wenyewe yani sasa anautaja zawadi. Taratibu za kuzaa zile alizozoea yeye zimekwisha pita, amekwishajiona amezeeka. Mke wake kwa kipindi kirefu amemkagua, utaalamu pale mjini umeshafanyika wa kuangalia kizazi na nini, umekwishamuona mama si mzazi, lakini bado Zakaria anaomba mtoto. Sasa anamwambia ya Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyib, na kuomba ya Rabbi nipe zawadi ya mtoto, mtoto mwema. Anaomba sasa bila sababu tena. Innaka samiu dua, kwa hakika wewe ni mwenye kusikia maombi. Si ameona huyu amepewa huyu bila hesabu? Jamani, tuko pamoja au mmelala? Tuko pamoja? Amemuona Mariamu ameletewa riziki mara kadhaa bila hesabu. Pale mlango ukafunguka upya, anamuomba Mwenyezi Mungu tena ampe mtoto. Mzee kabisa Zakaria kipindi hicho. Alijibiwa, aliomba pale, yakapita yaliyopita, akajiwa na malaika akiwa naye ameingia kwenye mihrabu yake kuswali. Malaika wakampa taarifa kwamba utapata mtoto na jina umepewa kabisa, ataitwa Yahya, atakuwa na sifa za uchamungu, atakuwa bwana mkubwa, atajali kazi ya Mwenyezi Mungu, matamanio ya mambo ya maisha amefungwa nayo, hatajali mambo ya matamanio, amedhibitiwa na Mwenyezi Mungu, na atakuwa nabii na atakuwa mja mwema. Cha ajabu, nazungumza haraka haraka kisa cha Zakaria, sio kisa chetu. Cha ajabu, baada ya kupewa habari zile njema kwamba utapata mtoto sasa, Akaanza kuuliza naye anasema, hivi nitampataje mtoto mimi? Anaanza kuuliza, wakati mimi nimezeeka hivi. Tuko pamoja? Pale mwanzo alipoona yale mambo yale alisahau, akaona kwamba Mungu atanipa, ya Rabbi nakuomba unipe hiba, zawadi. Si umetaja zawadi? Manake kama umetaka zawadi kwa vyovyote, masuala ya utu uzima acha sasa, si ndio? Na masuala mke wako anazaa hazai acha. Wewe si umemwomba Mungu akupe zawadi? Zawadi si anatoa mwenyewe anavyotaka. Lakini pale alipoambiwa sasa utapata mtoto, akachanganyikiwa sasa. Ya Rabbi, nitampata vipi mtoto wakati mimi nimezeeka namna hii? Halafu anaanza kueleza, na mke wangu mwenyewe mbona si mzazi? Itakuwaje bwana? Sasa kisa chetu sisi sio Zakaria, tuendelee na Mariam. Alimradi ni kwamba kadhia hiyo ya Zakaria ilijibiwa naye wakati amekwenda kwenye ukaguzi, kwenye kumkagua Mariam. Baada ya kupata habari zile, alipoondoka zake naye kipindi chake, malaika wakamjia kumpa habari zake. Mariam aliyekuwa riziki zinamjia bila ya hesabu, Mungu akaturikodia tukio. Tukiangalia kwenye stage pale, tukifunguliwa pazia, tunamuona Mariamu yule aliyekwisha andaliwa maandalizi ya kuwa amezoea kupokea riziki za Mwenyezi Mungu wala haogopi. Sawa? Ninaposema haogopi, manake vitu vinakuja kimeujiza wala haogopi. Amekushazoea. Maandalizi yale yanaandaliwa taratibu, ameyazoea. Amekaa chumbani, mara ameona ndizi, maepo, mazabibu, nini, haogopi. Anajua tu Mungu anampa anayetaka wakati wowote, haogopi tena. Sasa ghafla anaandaliwa mazingira mengine ya kuwa malaika wanamtokea kwa taratibu fulani fulani. Kumerekodiwa maelezo haya. Wa idh qalatil malaikatu, waeleze mtume umma huu wakati ule malaika aliposema kumwambia Maryam, ya Maryam, e Maryam, inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe Maryam. Maryam anazidi kuandaliwa awe imara. Wataharak, amekutakasa Mariamu, msafi wewe, Mungu ndo amekutakasa hivyo. Wastafaki ala nisa'il alamin, amekuchagua kuliko wanawake wa ulimwengu. Katika wanawake wa ulimwengu wewe umepewa chaguo la aina yako. Maandalizi haya anapewa ujumbe na malaika, anaandaliwa, amekwisha andaliwa kwa mambo ya chakula, hana uoga tena. Analetewa ujumbe namna hii, anazoea Maryam. Anaambiwa, ya Maryam qnuti li rabbik, Maryam, kuwa mnyenyekevu kwa Mola wako, mtumikie vizuri Mola wako. Wasjudi, na usujudu kwa Bwana wako. Sikiliza vizuri maneno haya, yamerekodiwa kwa matendo. Usujudu kwa Bwana wako. Warkai, na urukuu, maa rakiina, pamoja na wanaorukuu. Rukuu nao. Maryam anahudumu kwenye nyumba ya Mungu kule. Kwa hiyo kukihimiwa swala naye huko aliko nyuma naye anarukuu nao. Jamani, ibada ya rakaa wanayo watu wenye dini gani? Ibada ya kusujudu wanayo watu wenye dini gani? Waislamu eh? Huyu Mariam ndiye mama yake Yesu, anaambiwa sujudu, rukuu, tena urukuu pamoja na wanaorukuu. Ibada iliyokuwa ikifanyika inaoswaliwa kwa kurukuu pamoja ni ibada inayofanywa na nani hiyo? Waislamu kwa jamaa tena. Warkai ma'a rakiin, Mariam sujudu. Sasa mpenzi yoyote wa Mariamu, anayempenda yoyote, mtu yoyote anayempenda Mariamu kikweli, amuite Maria au amuite Mariamu. Kama Mariamu alisujudu na we mpenzi wake hujasujudu hata siku moja, mapenzi gani haya? Ndio maana nikasema maelezo haya mnisikie nyinyi na wanisikie wengine. Kuna na wengine wapenzi wa Nabii Isa, wapenzi wa Yesu, wapenzi wa Mariamu, wapenzi wa Maria, lakini hawamjui, hawajui kamwe kama Mariamu alisujudu, hawaijui kamwe ibada ya Mariamu.
Pengine wao wana ibada wanaiita ibada ya Maria, ambayo ni ibada nyingine, hawaijui ibada ya Maria mwenyewe, yeye aliabudu vipi, hawaijui. Kwa hiyo malaika anamtokea Mariamu anamwambia hivi, Mungu amekuchagua Mariamu wewe, tena amekutakasa na amekuchagua katika wanawake wa ulimwengu, wewe una uchaguo wa aina yako peke yako. Anatajwa kwa jina jamani, mara kwa mara, Mariam, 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 Mariam. Kwenye kitabu gani anatajwa hivi? Qur'ani. Jina la mke wake Mtume limo hata moja lililotajwa hivi kwa hivi moja kwa moja? Khadija yumo kwenye Qur'ani? Yumo. Aisha yumo? Hamna, eh? Hamna. Lakini Mariam yumo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamtaja kuthibitisha yeye ni nabii. Hatuna tofauti, hatuna ubaguzi kwenye hilo. Mtume ni nabii, kilichoandikwa na Mungu ndicho asemacho. Kuonyesha utukufu wa watu hawa watakaoutaja ni Waislamu. Mariam, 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 Mariam anatajwa. Urukuu na usujudu, urukuu pamoja na wenye kurukuu. Hiyo ndio kadhia. Mariamu anapata maandalizi ya mwanzo mwanzo ya kuja kupewa jambo kubwa aweze kulihimili. Haya, tuendelee. Mariamu amekwisha zoea, amekwisha sikia sauti ya malaika, kwa hiyo amekuwa mtu wa kurukuu na kusujudu sana, mtu ambaye anajitenga kwa ibada nyingi tu, nyingi nyingi tu, mara kwa mara anakaa peke yake. Sasa tukio linakuja kubwa kubwa ambalo tutasimamia hili kwenye sura ya 19. Sura yenyewe imeitwa Surat Maryam. Hiyo sura yenyewe kwenye Qur'ani inaitwa sura ya Mariamu, inavyomzungumza Mariamu kwa ukubwa, na ikaitwa sura Maryam. Kwenye Surat Maryam Mwenyezi Mungu anasema, aya ya 16 inaanza, wadhkur, na utaje mtume uwazungumzie umma huu, fil kitabi, katika kitabu hiki cha Qur'ani, Maryam, mzungumze Maryam. Tunafunuliwa Maryam anazungumzwa, tunaona habari zake, tunataka kuzijua habari gani. Idhintabadhat, wakati alipojitenga Mariamu, min ahliha, akajitenga na watu wake kipindi fulani, makanan sharqiyan, kuelekea upande wa mashariki wa sehemu aliyokuwa yupo. Sehemu ya nyumba yao ni hii au nyumba ya ibada ni hii, akakaa upande wa mashariki, amejitenga nao kabisa. Fattakhadhat min dunihim hijaba, akajifanyia Mariam katika kujitenga nao, akajifanyia pazia, awe peke yake, asibughudhiwe na mtu, awe pahali amejitenga, awe pekee pekee, anataka kufanya ibada zake peke yake bila usumbufu kipindi hicho. Mwenyezi Mungu anasema fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Pale alipojitenga pekee, Mungu anasema tukamtumia roho wetu. Kwa Waislamu wakitajiwa roho wetu wala hawapati tabu. Huyu roho wetu huyu, kuna sehemu tuliyomtaja mwanzo, ametajwa kwa jina kabisa, ametajwa hivi, ni nani, ni kiumbe gani? Wa idh qalatil malaikatu, wakati aliposema yule malaika ambaye anamfikishia ujumbe Mariamu, Mariamu, Mungu amekuchagua, kwa hiyo huyu ndiye anayemfikishia ujumbe Mariamu, si ndio? Sasa ametumwa amuone. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtuma yule roho wetu yule. Kwenye vitabu vilivyopita utasikia Roho Mtakatifu. Anaposema Roho Mtakatifu, hata Waislamu wakisema Ruhul Qudus anajulikana ni malaika maalumu Jibril. Tukamtuma huyu Jibril alayhi salam, lakini tulimtuma akiwa vipi? Fatamathala laha basharan sawiya, Jibril akajitokeza kwake akawa binadamu kamili. Sasa tuishie hapo, huyu binadamu kamili amemfikia Mariamu, kuna kuwaje? Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Tutazungumza kesho insha Allah. Tumelifunga pazia hapa, nini kinatokea baada ya tukio hilo. Naam. Hasa ni ipi? Mzee wetu anauliza, tunajua kwamba tunawajibika kuamini Injili ya Mwenyezi Mungu iliyoteremshwa kwa Yesu, kwa Nabii Isa alayhi salam. Tunawajibika kuamini hivyo.
Sasa lakini mbona tunasikia kuna injili ya huyu, injili ya huyu inatajwa, injili ya Marko, injili ya Paulo, injili ya nani, ya yule Matayo, injili ya Barnaba, injili. Sasa injili ya Yesu ni ipi hiyo ambayo tunatakiwa kuiamini? Somo ni pana kwa kuwa sasa hivi tuko kwenye kumzungumza kwanza huyu na kujibu kwa mkato. Sisi tunawajibika kuamini kwamba Mungu aliteremsha vitabu kwa hawa manabii, na miongoni mwa vitabu vyake ni Injili kwa Nabii Isa. Sasa kama imepotea Injili hiyo haipo, basi tunaamini ile ambayo ilikuwa ni ya Nabii Isa. Hii iliyopotea iliyokuja kama sio, basi hatuamini ile ambayo sio. Inazungumzwa ni Injili ya Barnaba. Injili ya Barnaba hii ni nani? Unaambiwa Barnaba ni mfuasi, alikuwa ameandika Injili ya Nabii Isa. Sasa kama maneno hayo ndiyo tutaiangalia, ikiwa haitofautiani na mafundisho aliyotueleza Mwenyezi Mungu, tunakubali kwenye yale ambayo inapatana, kwa sababu Mungu kuna wakati anatuambia tufanye rejea kule, rudini muangalie zile yale mambo yanayokubaliana. Ikiwa inakataa, mambo yanakuja mengine kabisa. Injili ikisema huyo Nabii Isa ni Mungu, wakati mafundisho yake mengine anasema mtume hawi mkuu kuliko aliyemtuma, akiwa ni Mungu. Sasa hapo tutakataa maneno haya. Naam, wallahu aalam. Naam, ndugu yetu anauliza hivi, anasema haya maneno niliyoyazungumza sasa hivi yanaonekana yametiririka vizuri na yanaleta imani. Na pia katika kipindi fulani mtume aliwahi kuzungumza na Wakristo akawaeleza maneno kama haya, halafu akawaambia angalieni vitabu vyenu, na kuna wengi wakaslimu. Na pia si hilo tu, na kuongezea mimi, wale maswahaba waliokwenda kwa Najashi kule Ethiopia, walipoambiwa waeleze habari za Nabii Isa, wakamueleza Nabii Isa kwa mtiririko kama huu, mpaka Najashi akalia. Anasema, mbona leo wahubiri wetu wanapotaka kuzungumza na upande wa pili wanakuwa na kazi kubwa sana. Kwanza wanapowaita tu wale, basi inakuwa kazi ni mdahalo wa kubishana katika Qur'ani na Biblia. Qur'an inakuwaje? Ananiuliza mimi inakuwaje habari hii? Katika kumjibu mimi inakuwaje, nitakujibu kiasi cha uwezo wangu kwamba tulitakiwa hata sisi tuwaeleweshe yale tunayoyajua na tumeamini ni sahihi ya Qur'an. Tuwaeleweshe vizuri sana. Anapokuwa anapinga atoe hoja ya kupingia, na inapokuwa inahitaji uthibitisho pia kwamba hili ninalokuambia liangalie vizuri, unaona kuna ushahidi wa kitabu chako kipo, kiangalie. Ijapokuwa kuna vitu vimepotea potea, lakini kunatajwa sijida pia hapo kwenye kitabu chako. Kwa nini iwepo sijida lakini isiwepo swala? Halafu we mbona husujudu kabisa? Kitu kama hicho unaweza ukamfanyia reference. Lakini kwamba tuanze kubishana tu, hili sijui ni kwa nini wahubiri wetu wafanye kazi hii. Ukiniuliza mimi kwa nini, nitakwambia sijui ni kwa nini. Tulikuwa tunawajibika sana kwanza tuwaeleweshe haya aliyotueleza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ametupa hoja ya kutosha. Kule ametupa baadhi tu ya kurejea vitu fulani fulani, sio iwe mada kamili zitokee huko, si lazima. Hatuna kazi hiyo ya mada kamili zitokee huko kwenye midahalo. Lakini panapohitajika rejea, baada ya kuelewesha kile unachoelewesha, rejea zinatakiwa kweli zifanywe, kwa sababu unazungumza kitu alafu unamwambia hiki kiko kwenye kitabu chako. Unaambiwa Waislamu hivi kwa nini hawaendi kuzika wanawake? Ilikuwa tunatakiwa kuambia hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba wanaume ndio wakazike, kwa hadithi aliyoisimulia sahaba mwanamke fulani. Tunaieleza ile. Tukishaieleza, kama kunatakiwa uthibitisho kidogo, hata hii sio sisi tu, sio Waislamu wa wakati huu tu. Kwa mtindo huo unaweza ukawarudisha kidogo, ukawaambia hivi, na hii ni Waislamu wa kila wakati, hata Waislamu waliokuweko katika kitabu chenu. Nabii Zakaria alikuwa ni Muislamu. Angalia msiba ulipotokea, alisema hivi, familia ya fulani wanaume wawe peke yao na wanawake wawe peke yao, na familia nyingine wanaume peke yao wanawake peke. Akazitaja familia moja moja, alafu akasema familia zote zilizobakia wanaume peke yao na wanawake peke yao. Kwa hiyo tumefanya rejea kule kuonyesha Waislamu wa zamani pia walikuwa hivyo hivyo.
Imefahamika ndugu yangu? Naam, jazakallah khair. Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah. Insha Allah kesho baada ya swala ya maghrib tunaendelea na kisa hiki katika kufafanua kumjua Nabii Isa kwa upana wake. Alhamdulillah. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea kuzungumzia utukufu wa Nabii Isa alayhi salam, tukasema tuanzie tangu mama yake hajazaliwa, tukawa tumeuanza tangu bibi yake Nabii Isa alayhi salam akiwa bibi ni mjamzito kubeba ujauzito wa mama yake Nabii Isa, na ikawa amejiwekea nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kuwa huyu atakayemzaa awe ni special, amemweka ni mtumishi, Mungu ampokee awe ni mtumishi wa nyumba yake Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akaipokea nadhiri yake, akasema kama ilivyorekodiwa katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria. Allah akaipokea nadhiri yake kwa mapokezi mazuri na akamkuza Mariamu baada ya kuzaliwa makuaji mazuri, na aliyemlea Mariamu ni Zakaria. Tukawa tumekwenda na habari hiyo. Zakaria alipokuwa akimlea Mariamu akamkuta kila akienda kumhudumia, kumpelekea kitu katika chumba chake cha ibada, anamkuta na chakula. Ikawa kwake ni miujiza mikubwa. Mariamu akakuwa katika hali hiyo, na Mwenyezi Mungu akawa amemwandalia maandalizi ya kutokuogopa na kuona kwamba yuko na Mungu wakati wote, kwa kuletewa riziki kimiujiza na malaika kumletea sauti ya kumpa habari ya kuwa amekutakasa Mwenyezi Mungu, amekuchagua na kumwambia kwamba wewe umechaguliwa kuliko wanawake wa ulimwengu wote, na kumwambia kuwa uwe mnyenyekevu na usujudu kwa Bwana wako na uwe mwenye kurukuu kwa Bwana wako pamoja na wenye kurukuu. Kwa hiyo tukapata taswira Mariamu mamake Nabii Isa alikuwa ni mwenye kuswali swala zenye sijida na rukuu kama swala za Waislamu walivyo leo. Tukapata taswira kwamba mama huyu alikuwa ni Muislamu. Tulisimama katika sehemu Mwenyezi Mungu anasema, nayo hiyo ni Surat Maryam kwenye aya ya 16, Allah aliposema wadhkur fil kitabi Maryam, zungumza Bwana Mtume, taja katika kitabu hiki habari za Maryam. Idhintabadhat min ahliha, wakati alipojitenga Maryam akiacha familia yake, makana sharqiya, akajichagulia sehemu pekee, sehemu ya upande wa mashariki. Fattakhadhat min dunihim hijaba, akajifanyia pazia min dunihim, akiwa ametengana na familia yake, yuko pekee pekee, amejiwekea pazia pahali pa kujitenga peke yake. Kwenye sehemu hiyo Mwenyezi Mungu anasema fa arsalna ilaiha ruhana, Tukamtumia yeye sasa ruhana, roho wetu, roho yetu, roho wetu. Huyu ni kiumbe maalumu Mwenyezi Mungu aliyemuita kwa jina la roho, Ruhul Qudus. Kwenye sehemu nyingine alikwisha mbaini huyu ni malaika ambaye alizungumza na Mariamu, wa idh qalatil malaikatu ya Maryam. Malaika aliposema kumwambia Maryam, ndio roho mwenyewe huyo huyo Ruhul Qudus, huyu tunamjua ni malaika Jibril. Akamtumia huyu malaika Jibril, fatamathala laha, akajitokeza Jibril kwa Maryam basharan, umbile la mwanadamu sawia, aliyekamilika, mwanadamu kamili, sio malaika, mwenye sura safi, si wa kuja kumtisha, ni wa kuweza kuja kuzungumza. Sasa alipojitokeza kwa sura ya kibinadamu, na Mariamu amejitenga na watu, amejiweka pahali kwenye pazia pekee. Leo anajitokeza mtu kwa sura anayoiona yeye, anaona mtu. Mariam tunayemjua, aliyejitakasa na aliyefundishwa kujitakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, qalat, akasema Mariam, inni a'udhu birrahmani mink. Anamwambia yule aliyemuona kuwa ni mtu, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu anilinde na wewe. Yaani kama wewe umekuja na shari yoyote kwangu, basi Mungu anilinde na wewe na shari yako. In kunta taqiya, kama wewe ni mcha Mungu unamuogopa Mwenyezi Mungu, jiepushe na mimi. Hapa nilipo siwezi kuwa unitokee wewe. Yeye anamuona ni mwanadamu, ikiwa huyu ni mwanamume amemjia kwenye sehemu ambayo yeye yuko faragha, inakuwaje? Akamwambia, nachukua ulinzi kwa Mwenyezi Mungu anilinde na wewe. Kama wewe unamuogopa Mwenyezi Mungu, jiepushe na mimi, ondoka. Malaika kuona mtu anasema a'udhu birrahmani minka, mimi nachukua ulinzi kwa Mungu anilinde na wewe, na yeye ametumwa kwake, moja kwa moja akajitambulisha. Qala, akasema malaika, innama ana rasulu rabbik, hakuna jambo jingine, usiniogope mimi, si vingine. Innama, hakuna lingine, ana rasulu rabbik, mi ni mtume wa bwana wako, yule Mungu bwana wako yule ulimwamini ukasema kwamba analeta riziki popote wakati wowote bighairi hisabi, ndiye aliyenituma mimi kwako. Amenituma liahaba laki, ili nikuletee zawadi wewe, nikupe taarifa ya zawadi, ghulaman zakiya, ya mtoto mtakatifu, umpate wewe mtoto mtakatifu. Maneno haya kwa Maryam bado hayajatuliza akili, pamoja na kutajiwa bwana wake anayezungumza naye kwa wakati ule anamuona ni mwanamme huyu, amejificha hapa vipi? Sawa, ni mjumbe wa bwana wangu, unipe habari za kupata zawadi ya mtoto. Akajitetea Mariamu, qalat, akasema Mariamu, anna yakunu li ghulam, vipi nimpate mimi huyo mtoto? Nimpate namna gani huyo mtoto mimi? Hiyo zawadi ya kumpata mtoto mimi, wala yamsasni bashar, wala hakunigusa mimi mwanamme, hakunigusa mtu mimi, nitapataje mtoto? Lugha nzuri sana ya wafikishaji wa ujumbe. Kwa kawaida inajulikana kwamba kugusa tu hakuleti mtoto, lakini lugha safi ya kufikisha ujumbe na mafuhumu inapatikana, na Mungu ameirekodi. Mfikishaji wa ujumbe akitambua ujumbe unafikishwa kwa lugha namna hii, huwa ujumbe unapendeza, kitu ambacho kinaweza kufahamika bila ya kuweka uwazi wa maneno mambo yaliyojificha, kizungumzwe kwa namna ile itakayofahamika. Nakumbuka katika kuzipitia aya kama hizi, shekhe wetu akatuzindua jambo, Mungu amrehemu, akasema yako mambo ambayo ukishasema yanajulikana, kwa hiyo hayana haja ya kutajwa. Kwa mfano, unamwambia mtu Mnawishe mtoto mikono. Kwa hiyo moja kwa moja ni kumnawisha mikono. Kamnawishe uso mtoto, moja kwa moja ni kumnawisha uso. Lakini ukisema nenda kamnawishe mtoto ukanyamaza, hapo pakunawishwa hapasemwi, pamekwisha julikana. Kamnawishe mtoto, umuone mtoto amejisaidia, nenda kamnawishe. Amejisaidia, kamnawishe. Panasema kamnawishe nini? Wapi? Amejisaidia, nenda kamnawishe. Lakini amekula, kamnawishe mikono. Huyo hajaosha uso, kamuoshe uso. Lakini amejisaidia, nenda kamnawishe. Kwisha kazi. Basi hii ni lugha fasaha ya kuzungumza mambo yaliyojificha kwa lugha ambayo mafuhumu inapatikana. Mimi nitampata vipi mtoto wakati hajanigusa mtu? Hivi kweli ukimgusa mtu anapata mtoto? Lakini mafuhumu imejulikana. Na malaika kuelezwa ujumbe huo, qal, akasema kadhalika qala rabbu, kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin. Hivyo unavyosema ndivyo, lakini kama hivi amekwisha sema Bwana wako, na amesema hili ni jepesi kwake. Mungu amesema hivi, huwa alayya hayyin, jambo hilo la kumleta mtoto bila ya wewe kuguswa na mwanamme, hilo kwa Mungu, Mungu anasema alayya hayyin, jambo kwangu jepesi. Ndio maana akatangaza wewe kupata zawadi ya mtoto pamoja na kwamba ukuguswa na mtu. Na Mungu Bwana wako anasema walinajalaka ayatan linnas, anasema Bwana wako, na ili tukufanye wewe, walinajalaki ayatan linnas, na ili tukufanye wewe uwe ni miujiza kwa watu, wa rahmatan minna, na iwe ni rehma maalum kutoka kwetu, huruma, upendeleo special kutoka kwetu. Malaika akammalizia maneno haya akamwambia, wa kana amran maqdiya, na hilo jambo limekuwa limeshaamuliwa. Mariamu, unalijadili bure wewe. Mungu ameshapitisha hilo, ndio hivyo, mimi nikukupa habari tu wewe. Utakapoliona lipo uwe umepata hii habari, umejua. Mimi nikukufikishia habari, lishaamuliwa hilo. Na katika ile miujiza ile ya kuwa tufanye wewe uwe ni miujiza kwa watu, na tumfanye atakayekuja pia kuwa ni miujiza vile vile kwa watu, huyo atakayekuja huyo amebainiwa baadhi ya miujiza nitaitaja hapa ambayo itajitokeza huko mbele. Kwenye Surat Ali Imran hii tuliokuwa tukisoma ni Surat Maryam. Kwenye Surat Ali Imran Maryam alibashiriwa pia kwenye sura hiyo aya 46, wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin. Huyo mtoto utakayepewa zawadi huyo tena ataongea na watu kipindi cha uchanga kabisa, bado ni kachanga, ataongea na watu huyo. Hiyo miujiza hiyo, ataongea na watu, na kipindi cha kuwa amekuwa mkubwa atafikishia watu ujumbe. Pakatajwa ishara ya kahlan. Kahlan ni ukubwa, ukubwa usiofika miaka 40. Ataongea ongea na watu ujumbe, mtu ambaye hakufika miaka 40 alafu ujumbe umekwisha. Miaka 30, 32, 33, 35 hapo. Na ndicho kipindi cha Nabii Isa alayhi salam alichopotelea hicho. Sasa baada ya kuona mjadala huu tukiutizama, tumemuona Mariam pale alipojificha, lakini ametokewa pale pale, akapata ujumbe ukamfadhaisha, lakini amechukua ulinzi kwa Mwenyezi Mungu na akabainiwa wazi kwamba bwana we, Mungu ndiye aliyenituma nikupe habari za wewe kupata mtoto. Akajadili, mwisho akaambiwa habari hiyo imekwisha pitishwa mbele ya Mungu, wewe una haja ya kujadili. Pazia limefunikwa, tumemwacha Mariamu na ibada zake, sisi tumeondoka, hatukuwa tunajua tena nini kiliendelea baada ya malaika kuondoka na Mariamu kuondoka pale. Lakini kwa kuwa tunafuatilia habari zake, tukazifuatilia mara tukaja tukazipata.
Tunazipata habari zake, tunaonyeshwa Mariamu tayari kwa maelezo ni mjamzito. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Surat Maryam aya ya 22, fahamalathu, Maryam akambeba Nabii Isa tumboni mwake. Manake akabeba ujauzito ule. Ujauzito ukazungumzwa kwa kifupi sana. Akabeba mimba ya Nabii Isa. Mimba ina misukosuko yake, hatukuelezwa, mambo yakapitishwa tu haraka haraka, kwamba ilimfanya atapike kama wanawake wengine, hatukuambiwa. Alikuwa vipi, anajificha ficha kwa watu kwa sababu watu hawajui, hatukuelezwa. Ikapita mbio, akaibeba mimba ile, ikachukua muda gani, akaizaa kwa miezi 7, 8, 9 kamili kama kawaida, hatukuambiwa. Alimradi ni kwamba akaibeba mimba ile, akambeba. Fantabadhat bihi makanan qasiyan, akajitenga nayo mimba ile, akaondoka nayo, akaondoka na mtoto wake tumboni, akajipeleka mbali. Maanake ni kwamba kwa kipindi hicho sasa anaanza kukimbia watu, hana raha tena. Watu walikuwa wanamjua, lakini ni mcha Mungu, ana tabia ya kupotea potea kwa watu, hapati shida. Anapoondoka akajitenga, akakaa kule na kuwa anakula yeye, hilo ni jambo lilikuwa halisumbui watu tena. Mariamu hataki potea kwa kipindi gani, atakula tu. Kwa hiyo swala la mlo halisumbui watu. Lakini kumbe yeye kuna mengine yanamsumbua sasa. Hataki tena kuwa karibu karibu na watu. Watu watanielewa vipi watakaponiona hivi? Akajitenga na watu. Inaonekana tumbo lilipokuwa limejitokeza tokeza au jambo lolote linalomfanya asumbuke kwamba watu wanaweza wakamdadisi, hakupenda kuonekana, basi akajitenga na watu. Hapo alipojitenga na watu, kwa muda aliojitenga hatujui ni upi, au ni kipindi cha mwishoni cha usumbufu usumbufu, akaona akimbie. Alimradi Allah anatueleza tukio la mwisho. Katika kipindi amejitenga na watu, faajaaha almakhadh, ukamjia uchungu akiwa pekee, hayuko na watu. Hali ya uchungu imemshika, ila jidhi nakhla, ikamchukua ile hali mpaka akaelekea kwenye kigogo cha mtende ajisaidie, apate pahali aegemee, yuko pekee, hana msaada wa mtu. Msukosuko wa kujifungua, uchungu umemshika binti mdogo, basi moja kwa moja pekee pekee mpaka hali ile ikamchukua kuelekea kwenye shina la mtende. Wakati ameegemea shina la mtende peke yake peke yake, anapata adhabu kubwa ya uchungu. Qalat, akasema, ya laitani mitu qabla hadha, afadhali hata natamani ingekuwa mimi nishakufa kabla ya mambo haya kutokea. Matamanio yake sio kwamba anamkataa Mungu kumjaribu. Ye matamanio yake mambo haya yangekuwa hayasimfikie kwa tabu atakayoipata kwa watu, afadhali angekuwa hayupo duniani. Hiyo ndio matamanio yake, hayo ni matamanio yake. Wa kuntu nasiyan mansia, nikawa kitu kilichokwisha sahauliwa, sipo. Lakini leo hapa kesi hii itakuwaje? Ndio tabu alionayo. Kadhia hii leo inajitokeza. Nilikuwa nakimbia kimbia nakimbia kimbia, lakini sasa mambo yanakuja nje haya, afadhali ningekuwa sipo. Katika kipindi cha hali ya namna hiyo ya kujifungua na shida anazozipata na mpaka kutamania kwamba angekuwa amekufa, fanadaha min tahtiha alla tahzani, akamuita kutoka chini yake. Mwito anamuita yeye, alla tahzani. Baada ya kumuita, manake mwito uwe fulani, au kama ni Maryam, au kama ni mtoto ndiye anaita mama. Manake aliita hatukuambiwa, aliita hakutajwa, akamuita tu kutoka chini yake. Kuna wanazuoni waliofasiri wakasema hii chini manake pale alipokuwa kwa upande wa chini ya yeye, kama yeye alikuwa yuko kwa juu kidogo, kwa chini yake akasikia mwito unamwambia Mariamu usihuzunike. Kuna na wengine wakasema hapana, huu mwito hapa ni wa kumfariji yeye. Kwa hiyo huyo huyo aliyezaliwa sasa hivi kwa kishindo kile kile alichokuwa akikipata huko huko anasikia sauti inamtuliza, alla tahzani Usihuzunike, usifikie hali hiyo unaofikia. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Bwana wako amekwisha kutengenezea kijito, mto, maji chemchemu hapo chini, maji yanapita ya kukufaa wewe. Manake mtoto amekwisha toka, akiwa amekwisha toka yuko pekee, huyu mtoto anahitaji kuhudumiwa. Mungu amekwisha kuandalia maji, yapo yale pale. Si maji tu, ukishapata maji yakawa umeyatumia hivyo unavyotaka kuyatumia, kuna na nyongeza. Anapewa ujumbe, wahuzi ilaik, na utingishe kwako wewe, uwe ni mwenye kuvuta na kutingisha, bijidhi nakhla, lile shina la mtende. Ujumbe unamwambia hivyo, utingishe mtende, tusaqit alaiki, utakuangushia huo mtende, rutaban jania, tende nzuri safi. Ujumbe unamweleza hivyo, fakuli, kula tende, washrabi, unywe maji pale, waqarri aina, utulize nafsi yako kwa mwanao. Maneno makubwa. Alikuwa yuko peke yake, lakini amepata ujumbe sasa hivi kwamba hakuna sababu ya kupata tabu, usisikitike. Maji yale pale umeona, anayangalia kweli, yapo yapo. Haya ni maji haya ninayahitajia sasa hivi. Anapata ujumbe mwingine, huo mtende ulioegemea huo huo utingishe huo. Swali linakuja, mwanamke anaweza kutingisha mtende? Jamani, kuna mwanamke anaweza kutingisha mtende? Tena ametoka kujifungua sasa hivi, eh? Hata mwanamume atingishi. Mimi naona wanaume wawili, watatu, wanne, watano pia hawatingishi mtende. Sasa huyu anaambiwa tingisha mtende. Lakini kwa kuwa Mariamu amekwisha pewa maandalizi mapema ya kupata riziki bila ya hesabu, na alipokuja hapa pia hakuona maji, mara anaambiwa pana maji na anayaona yapo. Kwa hiyo anapoambiwa tingisha mtende pia hataona ajabu, yeye cha kufanya atatingisha. Midamu ameambiwa tingisha, kwa hiyo ni kutingisha mtende. Mariam kweli akafuata maji akayatumia anavyotaka, alafu ameambiwa tingisha mtende. Akishatingisha, tusaqitu alayki rutaba, basi nitautingisha nione. Akautingisha kweli, ukatingishika. Ile anaoshika tu mtende, mtende unaangusha tende kwa kutingishwa. Tende si mnazijua zilivyo zinavyokaa pale hivi, unatingisha kama tawi la muembe vile, maembe yameiva ufanya yaanguke. Lakini Mariam ameagizwa afanye hivyo, akafanya. Alipofanya kweli mtende ukatingishika kwa nguvu nyingi. Kwa hiyo si yeye, ilikuwa inatakiwa sababu itoke kwake ya kuzidi kumtuliza nafsi. We uliyekuwa unawaza bora ungekufa, haya mambo sio yako, huko peke yako hapa. Fakuli washrabi, kula tende hizo pate nguvu. Unatakiwa kurudi mjini wewe, urudi kwa watu kule ukapambana na misukosuko. Kula kabisa. Washrabi, kunywa maji kabisa. Waqarri aina, tuliza moyo wako, jicho lako litue, beba mwanao, nenda, usipate wasiwasi. Sasa basi, fa imma tarayinna minal bashari ahadan, basi pindi utakapokuwa umemuona kiumbe yoyote, binadamu yoyote, akataka kukusemesha habari hizi, faquli, wewe sema, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimenuia kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Falan ukallima alyawma insiya, leo siongei na mtu, nimefunga kwa ajili ya Mungu. Sema hivyo. Mariam, inaonyesha hapa ujumbe ulikuwa umemtuliza nafsi. Si ajabu ukawa ujumbe huu ulikuwa tayari umekwisha zungumzwa na huyu huyu, kwa sababu huyu mtu ilikuwa kuna jambo huyu atafanya, na yeye alibashiriwa atazungumza na watu huyu akiwa bado mchanga. Habari hii alikwisha ipata. Kwa hiyo kuja kuisikia pale yeye ghafla imetoka, midamu nitawaambia watu mimi nimefunga, hapa patakuwa pana mambo hapa. Sasa Mariam kazi yake pale imekwisha, amejifungua akiwa peke yake, amejisaidia peke yake mambo yote, amebeba mwanawe, amekula tende, ametingisha mtende pekee, Amekula zimemtosha, maji amekunywa, huyo amemfunga funga mwanawe, anaondoka naye, anakwenda naye nyumbani. Sasa tunamwacha Mariamu yule na safari yake, anakwenda nyumbani. Lakini tumedadisika na sisi tuna udadisi, hivi atafika nyumbani itakuwaje? Tunataka tumjue. Tukamfuatilia, hatukumwacha peke yake. Huyu bwana akifika kwao itakuwaje? Tukafuatilia tujue itakuwa vipi. Tulipofuatilia bwana, kweli bwana, tukaona mambo yenyewe Mungu anayasema hivi, faatat bihi qaumaha tahmilu. Maryam atat bihi qaumaha, akawaendea watu wake, tahmilu, akiwa amembeba mwanawe Nabii Isa, amembeba anakwenda kwa watu wake, amebeba mtoto. Walipomuona tu, qalu, wakasema, ya Maryam, Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, umetuletea jambo leo la kioja leo, jambo la aina yake leo hii. Hii leo iliyokuja hapa leo hii noma hii. Kwa lugha ya vijana hii, umeleta noma hapa. Umetuletea kioja mwanamke. Binti we. Yaani watu hapo kama ni kina mama wanaomsemesha tayari wamekwisha shika vichwa, na Wayahudi tunavyowajua walipokwisha jiita ni Wayahudi wao, hawana dogo. Manake moja kwa moja sisi tulikuwa tunategemea hivi, Mariam, huyu mtoto wa nani huyu? Tulikuwa tunategemea kiubinadamu ije hivyo. Umembebea nani mtoto huyu? Nani mamake? Tuanze hivyo, akwambie ni wangu au wa nani, alafu ndio bado wako imekuwaje? Ianzie hapo. Lakini hujamuuliza kitu, unamwambia umetuletea kioja leo. Yaani moja kwa moja kubeba mtoto tu ni lazima awe wake. Haya sasa, wakambandika tuhuma moja kwa moja, tuhuma ikaja, ya ukhta Harun, kejeli, ya ukhta Harun, we dadake Haruna wewe. Dadake Haruna wanamnasibisha na Haruna fulani mcha Mungu, na Yesu alikuwa akimuona mtawa, Mariamu mcha Mungu. Si ulijifanya wewe ni mtawa wewe? Wewe kama dadake Haruna kwa ucha Mungu, imekuwaje dadake Haruna leo unatueleza nini hiyo na utawa wako? Kujificha ficha na maguoguo, kumbe ndio lugha imekaa kwa sura hiyo. Wanamtuhumu, ma kana abuki mraa sauin, hakuwa babako mtu mbaya wewe dadake Haruna. Hii dada ya Haruna kwa maana ya kumnasibisha na Haruna aliyekuwa mcha Mungu. Hakuwa mbaya wewe babako. Wama kanat ummuki baghiya, wala mamako hakuwa mzinifu. Imekuwaje? Manake wewe kwa lugha hiyo mamako hakuwa mzinifu. Hii ni nini manake? Kumwambia wewe umetuletea mtoto wa uzinifu, moja kwa moja tuhuma. Sasa maneno yalipokuwa mengi, ni kwamba hoja ni kuwa tupe habari mtoto wa nani huyu, imekuwaje? Ilipokuwa imekuwaje sasa, Maryam anaashiria fa asharat ilaihi, fa asharat ilaihi. Mbona unatuashiria kwa mtoto sasa? Ndio tufanyeje sasa? Manake ni kwamba Mungu si alimwambia faqul inni nadhartu lirrahmani sauma. Maryam ni wazi maneno hayo midamu yalikwisha semwa mara ya kwanza, fa imma tarayinna min albashari ahadan, pindi ukiwa umewaona watu, umemuona mtu yoyote akakuuliza habari za huyu, faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, mwambie si mimi leo nimenuia kufunga kwa ajili ya Allah, falan ukallima alyawma insia, mimi siongei na mtu. Kwa hiyo ni wazi Maryam alikwisha sema, lazima ajulikane kuwa amefunga. Jamani, mimi niache msinikere na mambo haya, mimi nimefunga, sitaki kuongea hizi habari. Wale watakuja juu, ukhta Harun, unatuletea kioja alafu usijifanye umefunga, hata utasema leo leo hamna saumu hapo. Wewe uje na mtoto alafu useme umefunga. Funga gani? Utwambii umefunga, hatusikii.